Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika Mwanza salama kabisa. Ya tuliingia jana majira ya jioni. Ya mechi haiwezi kuwa rahisi. Siku zote hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu. Ukichukulia ubora wa vikosi, tunaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunauelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi tatu katika game ya kesho.
Asante sana Mwalimu Matola, na nakaribisha wanahabari kuuliza maswali na nitatoa nafasi ya maswali manne. Mechi kubwa inakuwa na maswali mengi. Karibu sana. Swali la kwanza.
Yeah, mi naitwa Morris natoka Kishamba Media. Swali langu kwa coach. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United kulikuwa na mabadiliko ya wachezaji hususan Fabrice Ngoma tukumuona uwanjani. Kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi ya Mzizima, tutegemee mabadiliko ya aina gani?
Ya, ni kweli mchezo wa Tabora ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi iliyocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri hukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake, paza sauti ili usikike vema.
Naam, naitwa Rashid Mlao, natokea News Update Media. Simba mmekuwa mkipata tabu sana pale mnapokutana na Azam katika michezo mingi ambayo mkiwa mmekutana nao. Pengine sasa hivi mmetoka sasa Dar es Salaam, mmeacha kiwanja cha Chamazi, mmefika CCM Kirumba Mwanza. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba ule uteja mnaweza mkauondoa kwa Azam?
Ya, kwanza sijaelewa sauti swali lako vizuri. Kama nimekuelewa, Simba tumekuwa tukipata tabu sana kwa Azam. Hiyo sio sahihi kabisa. Ukiweka rekodi ya michezo ya Simba na Azam, sisi tutakuwa tumeshinda mingi kuliko Azam. Kwa hiyo unaposema sisi tunapata tabu sana kwa Azam, swali lako leo sijaelewa. Unaposema sisi ni wateja kwa Azam, si ukweli. Tunajua ubora wa Azam, tunajua ugumu wa Azam, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Swali la tatu. Yes, zungumza usikike, na kama una swali basi sogea hapa jirani nami ili angalau uweze kusikika na wale ambao wanatufuatilia wakiwa nyumbani. Karibu sana. Karibu sana. Zungumza tu, zungumza utasikika.
Naitwa Rato kutoka DFM. Mwalimu, kilomita 340 kutoka Tabora kwa njia ya barabara.
Yes.
Kiufundi hakuna athari yoyote kwa wachezaji wako kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, kweli safari ni ndefu, safari ni ndefu na sisi tulilijua hilo, kwa hiyo tumeweza kulimanage. Hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Wachezaji wote tumefika salama na watu wote wako vizuri kabisa kwa mchezo wa kesho, na tuko tayari kuhakikisha tunapambana, tunapata pointi tatu kesho.
Swali la nne na la mwisho. Swali la nne, karibu hapa tafadhali. Ni mwanahabari kutoka media gani? Fabian. Mwanahabari. Okay, sawa. Swali kutoka kwa mwanahabari tafadhali. Ni mkutano wa wanahabari, tafadhali tusaidie, afisa mwenzangu wa habari tusaidie, mkutano huu uwe ni wa wanahabari tu.
Swali mkono.
Sawa. Kuna swali? Kuna swali tafadhali? Karibu sana.
Asante, nimerudi tena Rashid Mlao. Mechi kama hizi huwa pengine zinapelekea baadhi ya wachezaji kuperform zaidi, na tayari Simba tumeona wamesajili katika dirisha dogo. Kama benchi la ufundi, mna mipango gani kwa ajili ya kuwainua wachezaji katika wale ambao mmewasajili katika dirisha dogo kama vile Karabaka na wengine?
Ya, Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo. Chasambi ni vijana wadogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nafikiri watapata nafasi, ligi ni ndefu sana na bado wanaendelea kujifunza na kulearn kutoka kwa wenzao. Na imani kabisa mpaka ligi inaisha watakuwa wamepata nafasi, watakuwa wameisha uwezo wao.
Asante sana mwalimu, subiri kidogo. Kuna mashabiki wa Simba Sports Club, kuna mashabiki na wanazi wa ligi kuu ya NBC wanatamani uwasalimie na uwape ujumbe wako. Karibu sana.
Ya, cha kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba. Kiukweli wamekuwa wakitusapoti, wakitufata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.